ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا لا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فمن وإليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أدى ما خلقت ورزقت وأمت وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Tulikoma wapi? Haya, tutairudia huko. Inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Inna, hakika kama tulipita jana, auhaina tulikutia wewe wahi Mtume Muhammad, ilaika kwako wewe, kama auhaina ila Nuhi, kama namna tulipokea wahi nani? Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam. Tukamweleza kwa urefu Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam. Wanabiyina min ba'dihi, na mitumi ambao kwamba waloko baada yake, waliokuja baada ya mtume Nuhu alayhi salatu wasalam. Wa auhaina ila Ibrahima, tukafika wahi tena kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wa Ismaila vile vile, wa Ishaqa tukamweleza Ismaila na Ishaqa ni watoto wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Wa Yaqubu, Yaqubu naye ni mtoto wa Ishaqa, alizaliwa na Ishaqa. Wal asbati, na asbati ni watoto wa Nabii Allah Yaqubu alayhi salatu wasalam, wale 12 pamoja na Nabii Allah Yusufu alayhi salatu wasalam. Wa Isa, na Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam. Wa Ayubu, na Ayubu, wa Yunus, na ho Nabii Allah Yunus alayhi salatu wasalam. Wa Harun wa Sulaiman. Wa ataina Dauda Zabura. Na tukaeleza hapa ni lengo kwamba wale wanampinga Mtume Muhammad, walikuja Mayahudi wakawa wanampinga Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe bwana si mtume, mafahamu wa mitume ni wale ambao kwamba waliotangulia. Ndio Mwenyezi Mungu akaambia hapa, inna auhaina ilaika, uhai tumeweza kupa wewe wahi ni kama hao, makunta bid'a min ar-rusuli, ukuwa wewe ni bid'a, mafahamu. Maana yake bid'a ni kitu chenye kuzuka, chalikuwa hakiko mwanzo, ndio maana ya bid'a. Siku zote ukisikia hii ni bid'a, maana yake ni kwa kitu hakikuweko zamani, kimezuka sasa, ndio maana ya bid'a. Chochote, kitu chochote kitakachokuzuka zamani kilikuwa hakiko, kikazuka kipya, basi kitu kama kile hakuwa ni bid'a, mafahamu. Basi hakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni bid'a, bali ni katika mitume kama hawa aliwatuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ataina Dauda Zabura, tukamletea tukampa Daudi, tukamletea au tukampa Daud, Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam, Zabura, tukampa hiyo Zabura, mafahamu, kitabu ambacho kwamba kinaitwa Zaburi, kama tuzujao kwamba vitabu ni vinne, mafahamu. Kwanza ni Zaburi na Taurat na Injil na Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoteremshiwa sisi. Na hiki kitabu Zaburi, kama wazungumzao wenyewe wanazuoni mufasirina wa tarikhi, kwamba Zaburi ni kitabu ambacho kwamba kimezokusanya mawaidha na hikami, hazikukusanya ahkami sharia. Mfahamu, hazikukusanya ahkami sharia, zilikuja ni mawaidha tu. Mfahamu, ndani yake pana mawaidha Ndani yake pana hikami ya mambo, ndani yake palikuwa ni takdisi wa tasbihi wa tahmidi llah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ilikuwa Zaburi, ingawa hizi zingine zilikuja na sharia, lakini Zaburi asema haikuja na sharia, wala ndani yake alikuwa hakuna ahkami sharia, bali zilikuwa ni mawaidha tu ndani yake na hikami, mafahama na itibarati na takdis na dhikrullah bin takdisi wa tasbihi wa tahmidi. Na hii nilikuwa alikisoma sana yeye Nabii Allah Daud alayhi salatu wasalam, kuwasomea wale wafuasi wake. Lakini sema yeye akisoma alikuwa akitoka nje ya mji, basi atakapokuisoma ile, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa sauti mzuri sana Nabii Allah Daud, alikuwa sauti yake ya kuvutia sana, yenye kupendeza sana. Nasema akisoma basi wamkusanyikia wewe yeye watu mbalimbali, wanyama, majini, mashetani, mandege, wote wanamkusanyikia Nabii Allah Daud alayhi salatu wasalam kwa kuisikia ile sauti mzuri. Mpaka ndege walikuwa wakirukaruka ndani ya miti, juu ya miti wakirukaruka kwa zile sauti ya Nabii Allah Daudi alayhi salatu wasalam. Wafahamu? Basi walikuwa na raha wakitala, wasema wengine mpaka ile miti pia ilikuwa ikienda ikimili hivi kwa sauti ya mzuri Nabii Allah Daud alayhi salatu wasalam. Ndio Mtume Muhammad alimwambia ule sahaba wake ambao akiitwa Abu Musa al-Ash'ari. Huyo Abu Musa al-Ash'ari ni katika miongoni mwa sahaba zake, na huyu ni bwana alitoka Yemen, asili yake alitoka Yemen. Abu Musa al-Ash'ari asluhu min al-Yaman, katika Yaman. Mafahamu, alikuja pale Madina na akasilimu kwa Mtume Muhammad. Sasa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa sauti mzuri. Siku hiyo sema alikuwa akisoma nyumbani kwake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku akawa katika kutembea tembea kwake, alipopita katika nyumba ya Abu Musa al-Ash'ari akamsikia anasoma sauti iliyo mzuri sana. Mafahamu, hakuweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvuta guu lake kuondoka, ila alisimama kuisikia kile kiraa cha Abu Musa al-Ash'ari. Alipokuja asubuhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Mtume akamwambia, bwana, jana mimi kad sami'tu sautaka albariha, nimesikia sauti yako jana usiku. Mafahamu wadhihani, nimesimama tena, mashallah, kad utita mizmara min mazamiri ali Daudi, hakika wewe umepoa ile mizmar, zumari ya katika zumari za Nabii Allah Daud alayhi salatu wasalam. Fahamu? Basi Abu Musa al-Ash'ari alimwambia Mtume, wallahi lau kama nangalijua huko pale, la habartuhu tahbira, ningalichongoa zaidi ile sote nikaifanya mzuri zaidi ya Rasulullah. Mfahamu? Basi Daud alikuwa na sauti nzuri sana, na miongoni mwao alikuwa amepata ni huyo Abu Musa al-Ash'ari. Mafahamu, katika sauti nzuri ni kitu kizuri kinapendekeza, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakubaathiwa mtume yoyote ila alikuwa mzuri wa sauti na mzuri wa sura. Umuhimu hiyo atema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakhti yenu watu wa Tanga kwa sauti nzuri, wa Dar es Salaam kwa sauti nzuri. Hakutumilizwa mtume yoyote, Mtume asema illa hasana sauti wa hasana sura, ila mzuri wa sauti na mzuri wa sura. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad akatuambia zayyinu alqur'ana bil aswat, mafahamu kama qala, tengenezeni hiyo Qur'ani kwa sauti mzuri, zayyinu alqur'ana bi sauti alhasan au kama qala, mafahamu. Kwa hivyo sauti mzuri ni kitu kizuri sana, kinapendekeza hata ndani ya dini pia inapendekeza kutoa sauti mzuri. Mafahamu, tena ni dawa sauti mzuri, wakati mwingine ni dawa haswa, kusikia sauti nzuri ni dawa, ukupoza wakati mwingine ukupoza ukiwa na maradhi wewe, kwa kusikia sauti mzuri, kasida mzuri, ghanai mzuri, mafahamu, yaweza kukupoza shekhe, mafahamu. Wazi, hatukuzuia sisi kughani, hatukuzuia sisi kutoa sauti nzuri, ila ni katika nyimbo ambao kwamba zenye kutupekea sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zenye kutupekea karibu na Mungu, zenye kumsifu Mtume Muhammad, zenye kueleza mambo ya dini, yenye kuvuta mambo ya dini, hazikuziwilia zitu kama hizi. Watu walikitoa kasida mbele za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wengine walikighani mbele za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume akikubali. Mfahamu?
Wadhihin. Lakini kuna situ fulani nataka nizieleze. Ukiita ukiambia kusoma kasida huambia ni bid'a, lakini ukisoma nashida si bid'a. Ay, lugha hizi zimekuwa lugha hizi, mafahamu habibi, umenifahamu? Lakini ukisoma kasida ni bid'a, haifai, lakini kusoma nashida umefahamu inafaa. Ni ikhtilafu lugha sasa, lakini kwa sababu wale huita nashida itafaa, lakini sisi huika kasida itofaa. Mfano kama nini, ndio nkuzungue bid'a hiyo, ndio kupata ruqya itafaa. Mfahamu? Ikhtilafu lugha, Sheikh, jamani, haifai. Sijui umenielewa vizuri Sheikh au bado kunielewa? Zunguo zunguo haifai, kuzunguo haifai, bid'a, kuzunguo ni bid'a. Basi fanye ruqya. Sasa zunguo ni ipi na ruqya ni ipi? Mafahamu? Lakini kwa lugha ya ile waitakayo wao inafaa, kwa lugha ambayo kwamba mtakayo nyinyi haifai. Sijui umenielewa vizuri hapa, umefahamu? Kama ya tasawuf, ilmu tasawuf, ilmu ya bid'a hiyo, ilmu hivi, lakini tazkiyatu nafs inafaa. Lugha ya tazkiyatu nafsi au suluk lugha suluk au tazkiyatu nafsi, ilmu suluki na ilmu tazkiyatu nafsi, lakini ilmu tasawuf bid'a. Sasa ilmu tasawufi na ilmu tazkiyatu nafsi ni zipi? Si zile zile. Tazkia ni kuisafisha nafsi na tasawufi ni kuisafisha nafsi. Tasfiyatu nafsi min arradhaili wa tahliyatuha bil fadhaili, ndio maana yake zote. Lakini kwa sababu tu watu fulani husema tasawufi bid'a, lakini watu sisi tazkiyatu nafsi inafaa. Kitu ni kile kile kimezunguliwa, shekhe. Wa ataina Dauda zabura, mafahamu? Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa arsalna hapa hii ni mansubu bi fi'li mahdhufu taqdiruhu wa arsalna, mfano rusulan, tuliwatumiliza kwa wale wataalamu waliobobea katika grama za lugha ya Kiarabu. Mafahamu? Atakwambia wa rusulan imenasibishwa na nini Sheikh? Mafahamu? Kitu hakiwi nasbi ila kuna kitu kimenasibisha. Kitu hakiwi marufuu ila kuna kitu kimerufaisha. Kitu hakiwi majururu ila kuna kitu kimejurisha. Mafahamu? Hapa naweza Sheikh kuuliza wa rusulan mansubu bi ai, manasibishwa kwa nini? Maana ni rusulan, rusulun, rusulin. Ukinena jaa zaidun, ona ni dun, umerufaisha kwa nini? Ni kwa sababu ya jaa. Sababu huyu Zaidu ni faili, alifanya kitendo cha jaa cha kuja, kwa hivyo faili marufuu. Unafahamu? Marartu bi Zaidi, mbona umesema bi Zaidi? Jaa Zaidun, kisha umesema marartu bi Zaidin. Ni kwa nini umesema bi Zaidin? Ule umesema jaa Zaidun kwa sababu ya bao ya bei, bei hujurisha ismu. Umeona sasa? Umefahamu? Raaitu Muhammadan, kwa nini umeona Muhammadan? Kwa nini useme Muhammadun au Muhammadin? Kwa sababu raaitu ni fi'lu wa fa'ili, unataka mansubu, unataka mafuulu, kwa hivyo ni raaitu Muhammadan. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Ndio hivyo, lugha lazima usome, sio kwa lugha ya Kiarabu basi tu shekhe. Wewe watoka Arabuni huko, umezaliwa Arabuni, uzungumza Kiarabu basi na wewe ni mfahamu. Wazi utaona wale ambao kwamba hawakusoma hata lugha ya Kiarabu, ukisoma hakuna faili, hakuna marfuu, usukuma sukuma tu, mafahamu. Wazi. Wa rusulan, na mitume, kad arsalna rusulan, ha? Arsalna rusulan, tuliwatumiliza rusul, mitume. Kad qasasnakum, hakika tulikutolea wewe, umefahamu, kukuzungumzia wewe, umefahamu. Qasa ni kutoa mtu hadithi au maneno au mambo, ndo kaswa ya kusu kiswa, nitakutolea kisa, nitakutolea hadithi, nitakuelezea maelezo, umefahamu. Kad qasasna hum, hakika tumekutolea wewe kisa au tumekuelezea wewe hao mitume. Tumefahamiana? Wa rusulan, na tumeyatuma mitume ambao kwamba kad kasasnahum, tumeshakuelezea wewe mtume, alika kuelezea wewe, min qablu, mafahamu, kabla, mafahamu ya kukuelezea hawa tumezowataja nyuma, kuna na wengine tumekutajia wewe. Wa rusulan kad kasasnahum alaika min qablu, mafahamu. Taulizwa tena, mbona min qablu? Min harfu jari, na harfu jari kiingilia ismu lazima iwe kasiri. Min qabli, kwa nini amesema min qablu? Min harfu jari katika hurufu jari ikiingia kwenye ismu lazima iwe ni majururu ile ismu. Min qabli, kwa nini hapa akasema min qablu? Mafahamu wazi, ndio kazi hiyo kazi. Wa rusulan qad qasasnahum alayhi, maana yake min qablu, kabla ya hao, takdiruhu, amekadiri hapo. Lau kama angalitaja angali Jurisha min qabli haulai, min qabli haulai, mbona lakini min qablu takdiruhu mahdhufu, maanao hao. Wa rusulan kad kasasnahum alaika min qablu, wengine wametajwa katika sura nyingine mbalimbali, katika surati Anbiyai wako wengi wametajwa, katika surati Hudi wametajwa, katika surati Shuarai wametajwa, na wengine katika suratul An'ami ambao kwamba wametajwa. Mafumo واضح katika suratul An'am yasema wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquban kulla hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyati Dauda wa Sulaimana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muslimin wa Zakaria, hapa hakuna wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullu minas salihin wa Ismaila wa Yasaa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna ala alalamin. Wa rusulan, na mitume ambao kwamba lam naqsusuhum alaika, hatukukuelezea wewe wala kukutajia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume mingi sana, kuna anbiyao na rusulu, kuna anbiyao na rusulu. Hapa pana tamizi, kuna rusulu na anbiyao. Al-anbiyao ni wale ambao kwamba wamezoteremshiwa wahi kufuata wao tu au kufuata wao na watu wao wa nyumbani, ndio hankula al-anbiyao, kufuata yeye mafomo au kufuata yeye na watu wake wa nyumbani. Rusulan ni wale ambao kwamba waliotumilizwa kwa yeye wenyewe na watu wa kitongoji kile chote au mji wote mzima, mafama wale hankula ni rusulun. Kuna anbiyaun wa rusulun. Tumefahamiana vizuri, nimezotumilizwa kwake yeye na kwa umma. Ama nabii ni mtume amezotumilizwa yeye na watu wake wa nyumbani khasa, fahadha huwa nabiyun. Kama Nabii Allahi Adam, yeye ni nabii, alitumilizwa na kwa yeye na kwa watoto wake aliowazaa wale, mafahamu, akawa yeye ni nabii. Lakini tuzame Nabii Allahi Nuhu alayhi salatu wasalam ni rasulu, ndio awwal man arsalahu Allah, katika wale kaumu alikuwa nao, ni kaumu walikuwa nao pale, akawa akatumilizwa. Na ambiyai ni 124,000 ambia wote, mfahamu, 124,000 ndio mwingine wa rusula na mnakususu malaika, mfahamu. Ama arusuli anbiya 124,000, lakini rusulun ni 313, wa fi riwayatin 314, wa fi riwayatin 315. Sasa kuna ikhtilafu hapo, lakini riwaya ashuri iliyo mashuhuri zaidi ni 313, mafahamu. Na lengo, mfahamu, na kutaja mitume baadhi na dami baadhi, lengo lake ni nini? Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni inma lam yaqusullahu alaina khabaruhum, wengine ambao kama lam naksusum, hakutuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min alqisas. Maana yake lengo lake, mfano wako tutaja hawa ni alibra, mazingatiwa, mfahamu, watathibiti na kuthibitisha nyoyo zetu, wa dhikra na makumbusho na kumbukumbu kutupa na sisi tukawasoma hawa baadhi yao, ikawa ndio mazingatiwa yetu, ndio kuongoka kwetu kwa kutosha hawa. Mafahamu, lao tukitaja wote basi ni vitabu vingi sana, lakini hawa wanatosha. Na kwa nini awataje hawa tu? Na kwa nini sio? Ni kwa sababu wanatosha hawa kutupa sisi mawaidha, tukiwasoma namna walikuwa wakiongoza ummati zao na namna ummati zao walikuwa vipi na vipi, mafahamu, na namna walikuwa wamemfuata, wengine hawakumfuata. Tukisoma kisa kama tumesoma kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, ni ibra kwetu sisi, ni mazingatiwa kwetu sisi, wa dhikra wal ihtijaj na mwenye laqad kana fi qisasihim ibratun liulil albab. Mfahamu, ilikuwa kuwataja hawa, kuelezea ni ibra, ni mazingatiwa, ni masomo, ni mwongozo, mafahamu, ni mawaidha kwa wale ambao kwamba li ulil albab. Soma katika hao utapata na wewe mafundisho, utapata na wewe uongofu, utapata na wewe mawaidha, utapata na wewe namna ya kuongoka, mafahamu, ili na ujue huko umma uliko vipi, umefanya vipi, wamefanya vipi.
Sema Mwenyezi Mungu katika sura nyingine, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, mafahamu, na wote tumekuletea wewe min anba'i rusul, habari za hawa mitume tulikokuletea wewe. Lengo lake ni nini? Ma nuthabbitu bihi fuadaka, tukithibitishe kifua chako na moyo wako ula hawa upate ni ibra na wewe Mtume Muhammad uweze kuwafuata hawa waliko nyuma, mafahamu namna waliopata misukosuko na namna waliongoza na namna walipata taabu, ili na wewe pia uchukue, mafahamu thubutu. Na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam tukizungumza siku zote, kila akipata misukosuko, akipata zaidi, huwa akimkumbuka ndugu yake Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam. Tena akatwambia wa mau'izatun wa dhikra lilmu'minin, mafahamu, wa kallama Allahu Musa taklima. Lengo kututajia mitume tuongoke sisi na tupate mawaidha sisi, na mafahamu, na tuwe na itibara katika elimu zilizopata wale mitume na wale wafuasi wake ambao kama walikimfanya nani mtume, ili na sisi tuweze kupata ibra ndani yake. Wakallama Allahu Musa taklima, wakallama Allah, akazungumza Nabii Allah Musa, wakallama Allah, akazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Musa, kumzungumzia Musa takliman, kuzungumza naye. Wakallama Allah, na akazungumza Mwenyezi Mungu na Musa takliman, kuzungumza. Mafahama ni nini hapa? Mfahamu kana sema wa Musa tu kama wale kule wa Ismaila wa Musa wa Eliasa, mafahamu hii kutenea nini? Mazia. Kuna mitume mingine Mwenyezi Mungu hapa mazia madaraja kuliko wengine, mafahamu. Huyu akamweleza vizuri zaidi kwamba alizungumza naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takriman wa ta'dhiman. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin. Tumefahamiana vizuri eh? Tilka ar-rusulu, hao ni mitume eh? Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumezo watukuza na tukawafadhilisha baadhi yao kwa baadhi. Mitume pia hawako katika daraja moja ya utukufu, mfahamu wadhihin. Kuna mitume ambao kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa daraja zaidi, mafahamu wadhihin. Na miongoni mwayo wakallama Allahu Musa taklima. Vipi? Mafahamu eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akapata daraja zaidi kama hii tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah dhaka Musa wa rafaa ba'dahum darajati, Mwenyezi Mungu akatukuza wengine akawapa daraja kubwa. Wafassara almufassiru annahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wakafasiri wenye kufasiri hii katika warafaa ba'dahum ala ba'dhi, Mwenyezi Mungu akawatukuza baadhi yao la baadhi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye pia alipata fursa hii ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokwenda Miraji, sio mpaka akafika mbele ya Mwenyezi Mungu, unaona wazi, ikaondoshwa hijabu, akapambana na Allah, akazungumza naye Allah, Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. So, tena yeye alipata daraja kubwa huko huko mbinguni, huyu si chini ardhini. Yeye alingojewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kupokewa kwa zigelegele na marhaban, ahlan wa sahlan ya habib Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaenda akapokewa na mpaka akakutana na Mola wake, akazungumza na Mwenyezi Mungu namna ya kumzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa daraja kubwa. Kisha yeye ndio nani? Rahmatan lilalamin, ni rahma kwa alalamin, kwa ziumbe wote wale walikuwa ni rahmatan liummatihim, mafahamu fi zamanihim, huyu ni rahmatan lilalamin. Tena ni nini? Khatamil anbiyai, ni mwisho wa mitume, imefunga papap, yeye ndio mpiga muhuri, mafahamu wadhihin. Kwa hiyo ameshafunga ule muhuri, kisha yeye ndio nani yeye? Mafahamu ndio awwalu man dakhala aljanna ma ummatihi, wallahi yeye ndio mwanzo atakaoingia peponi pamoja na ummati zake. Na ummati zake ni nani? Ni khaira umma ukhrijat linnas. Allahu akbar, khaira umma ukhrijat linnas, umma Mtume Muhammad ni bora wa umma ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatagua. Fahamu tena wasatan, sisi ni watu waadilifu Sheikh, litakuna shuhada ala nas, tena ndio mashahidi wa watu sisi. Utukufu wetu sisi tutakuwa ni kutolea ushahidi wale waliopita nyuma, kwa sababu tumesoma kwenye Qur'ani.
Simefahamiana eh? Tukizidisha usaidi, akija Musa sisi tutakuwa ndo mashahidi wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, namna alitekeleza na alipopata tabu. Akija Nuhu sisi tutakuweko tumemsoma. Akija Isa pia na sisi tutakuwa ni shahidi. Litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaikum shahida, mpate kuwa mashahidi kwa watu eh? Hata Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alitamani aliposoma sifa za ummati Muhammad, aliposoma zile sifa za umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitamani awe ni katika umma, awate utumi wake amfuate Mtume Muhammad. Allahu akbar, ili awe ni katika umma wafuasi wa Mtume Muhammad kwa zile darajati walizopewa ummati Muhammad, zile fadhaili waliopewa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inni istafaituka ala nasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minashakirin. Hayo imekupa tosheka nayo, mafahamu wazi. Nimeshakuchagua wewe ni mtume, alikuwa tayari biafiki kufuata utume wake, inafuasa Mtume Muhammad. Hii ni neema jamani, nataka tuishukuru neema kama hii aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakallama Allahu Musa taklima, darajati hizo Mwenyezi Mungu akatupa. Na vile vile si mitume tu, Mwenyezi Mungu viumbe vyake vingine huwapa daraja, mafahamu, kawapa daraja siku zingi tu. Mwenyezi Mungu amezipa daraja, amezipa tafdhili nyingi tu, mafahamu. Mwenyezi Mungu ametukuza watu hawa watu, sio kwa mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia naye kuna watu Mwenyezi Mungu amewatukuza daraja, wengine wamewapa daraja, mafahamu, basi na kuchuma tu vile vile. Kuna watu hupewa tu hivi shekhe, wallahu akbar, Mungu atujalie. Kuna watu hupewa tu, mafahamu, bila sababu, mafahamu, wakapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahabu liman yashahu, humpa amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiumbe changalie tu Arafa, angalia Arafa tu peke yake ni kiwanja kina nini, kimefanya nini, kimefanya ibada gani? Mungu akakitukuza kile kiwanja akakifanya ndio Arafa. Ukikaa pale ndio hija yote kwa Arafa, alhaju Arafa. Maji ya Zamzamu, maji ya Zamzamu yamefanya nini? Yamefanya ibada, mafahamu eh? Yamefanya kitu gani? Maji ya Zamzam ni maji kama na ukinywa ni kama haya ya kwetu haya, la mazada wa manakas, mafahamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza maji ya Zamzam, mfahamu, akafanya ya juu zaidi. Basi Mwenyezi Mungu tukuza ama vitu zake aliziumba, katukuza siku ya Ijumaa, kaifanya ni bora. Imefanya nini siku ya Ijumaa? Na waja vile vile khalqi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanadamu Mwenyezi Mungu huwapa daraja, basi na kutuma kapewa tu. Kuna wengine hupewa daraja kwa kufanya ibada, wakiendelea tahajudi, jihadi kubwa, lakini kuna mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi humpa, mafahamu, wazi daraja zake basi wadhihini. Wakallama Allahu Musa rusulan, mafahamu sio? Rusulan, arsalna rusulan, kama tumetumiliza hawa mitume mubashirina, malengo lao ni haya mawili, mubashirina wa mundhirina. Mafahamu, malengo yao ni mubashirina, wenye kubashiri mambo mema na ridhwani za Mwenyezi Mungu kwa wale ambao kwamba wenye kuwafuata hawa mitume kutokana na yale maamrisho na matakwa yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mubashir, mwenye kuwabashiria watu mambo mema, wenye kubashiria watu pepo, wenye kubashiria watu ridwanullah, kwa wale ambao kwamba wao wenye kuyafuata yale mafama ayatakayo nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mundhirina, ni wenye kukhofisha kwa wale ambao kwamba wao wafama wamekwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iktadat adalatuhu, imepelekea uadilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma yake na sikitiko lake na upendo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutumiliza sisi an yabathahumullahu, kutumiliza nini? Bathahullahu ila ibadihi, kuwatumiliza wale waja wake, kuwapelekea kwa nani? Kwa waja wao pekee. Yubashiruna, kwa bishara, mafama, kwa mambo mema, ma aadahumullah, yale ambayo kwamba amezoandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale wenye kukubali mafama yale mambo, walmutiina, wenye kutii Yale matakwa walikuwa nayo wale mitume alayhi salatu wassalam, mafahamu kwa bashiria nini? Min naimin wa ridwanin, neema na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pepo vile vile, mafahamu wazi, kwa waadi vile vile, maagizo vile vile kwa nani? Lilmunkirina, wenye kukanusha yale ameweza kuja nayo mitumi, mafahamu, wenye kuasi kwa yale ambayo kwamba ameweza kuja nayo mitumi, wenye kukanusha kwa wale waliokuja nayo mitumi. Na indhari hiyo ni nini? Min adhabin wa ghadhabin wa jahannam, kutoka na adhabu na ghadhabu ambayo kwamba amezoandalia Mwenyezi Mungu ndani ya pepo. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu nini? Mubashirina wa mundhirina, kawatuma mitumi ilhali ya kubashiria watu pepo na kuwahofisha watu moto. Ni nini lengo lake? Nini? Fahamu? Lialla yakuna linnasi, lialla yakuna, kutokuwa, likutokuwa, lialla yakuna, kutokuwa. Amefanya hilo kutokuwa, linnasi, kwa watu, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, hoja kwa na hoja, kumtolea hoja Mungu baada rusuli, baada ya mitume. Amefanya hilo, sio mkamhoji Mungu, mafahamu. Amefanya hivi kusudi kuwaletea mitume, kusudi ili msimuhoji Mungu. Mboni Mungu kutuletea mitume, tuangalie ongoka sisi, mafahamu. Kwa nini usituletee ambao kama wenye kutuongoza? Nafikiri tumefahamiana. Li an la yakuna, kwa ajili kutokuwa, ala nasi, linnasi, kwa wale watu, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, hujatan, kwa hoja, baada rusuli, baada ya nini? Ya kuwaleta mitume. Mafahamu wadhihan. Kwa hiyo hakuwata suda wao wenyewe peke yao, faudhan, wakenda hivyo hivyo, mafahamu. Pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa akili binadamu, pamoja Mwenyezi Mungu amempa akili. Akili ni mwenye kumwongoza binadamu, akili ni yenye kumpambanua binadamu, lakini akili ya binadamu, mafahamu, ambao kama amezompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahamu, hawezi kufikisha kwa yale matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatakayo, sababu akili pia ina naksi, ina upungufu, ina kasra, ina upungufu akili ya binadamu. Pamoja na kuitumia akili yake, lakini bado hajaweza kufikia pale matakwa ayatakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalail wa yadha li nafsihi, hawezi binadamu mfano kupata dalili za kuongoka mwenyewe, mafahamu, na kupekesha mambo yeye mwenyewe kwa akili yake, lihayatihi fi dunyahu wa ukhrahu. Law wakalahu ila hadha alaqli, lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakilisha mfano binadamu, kumwakilisha binadamu yule akili yake peke yake, la bahatha libahthi, ili kutefua dalaili lhuda, njia za kuongoka. Lau alimwacha peke yake binadamu kwa akili yake atafute hiyo njia ya huda, mafahamu, na kuweka manhaji, njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Angalitumiliza mitume, lakini kwa sababu na akili wenyewe ni pungufu, pamoja na kupima kwake haitoshelezi akili yoyote, mpaka upate na mwongozo ikuongoze akili ipate kupanuka akili. Tizama binadamu alipokuja anamtafuta nani? Mungu, mafahamu. Anatizama ulimwengu kwa sababu ana akili, akitizama ulimwengu huu kuna kitu kinapeka ulimwengu. Ni nani kipelekacho ulimwengu? Sasa akawa anatafutwa hoyo mwenye kupeleka hono ulimwengu. Sasa wengine wakaingia kwenye nini sasa? Nafahamu, kuabudu watu. Wengine wakaingia kuabudu jua, shamsi. Nabii Allah Ibrahim pale alipohojiana na kaumu zake, walamma raa alqamara bazighan qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilina, walamma raa ash-shamsa bazigha qala hadha rabbi hadha akbar. Hoja ya binadamu, mafahamu wadhihin. Hamtafuta Mungu, hamuoni Mungu uko wapi, anamta sababu muiona akili ni kasra. Kama ingalikuwa akili ni kamila, yangalikuwa ameshamjua Mungu, mafahamu, tangu mbele huko peke yake, lakini ikawa kumekhtalifiana. Wengine wakaingia kwamba ni tabia, mfahamu, sayansi ni tabia natural, basi ni zitu zinakwenda tu kitabia tu, mafahamu. Akawa sasa kukawa akili haiwezi kufanya kazi, ni lazima uipate mwongozo.
Maarifa. Wadhihin. Kwa hiyo lazima upate mwenye kuongoza kwa ile akili yako ili ipate kupanuka ile akili. Bila ya mwongozo, bila ya maarifa huwezi. Mafahamu? Ndio akili peke yake haifanyi kazi mpaka ipate na maarifa, sababu akili ndiyo wiaul maarifa, akili ndiyo chombo cha maarifa. Huwezi kupata maarifa bila akili. Shekhe, mwendazimu na akili. Sasa akili, sasa kupata ile akili ndio uwezo ni maarifa. Maarifa haipatikani bila akili. Akili peke yake haiwezi kuongoza, na ndio maana utaona ulimwengu wameweka mambo yao haya ya katiba zao, sharia zao, bado hazijatimiza. Lazima utaziona pungufu pungufu, sababu ni akili yao tu, si maarifa waliyopata katika mwongozo wa kitabu. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Wameweka kwa kiakili yao, kifikra yao, kimawazo, na ndio maana kila pahala pana katiba yake. Hii ni katiba ya Tanzania, hii sharia ya Kenya, hii sharia, hakuna mmoja na kitu chake. Ni kwa nini ametumia akili peke yake? Ameitumia nini? Akili peke yake, hakutumia na maarifa katika ile akili. Tumefahamiana vizuri hapa. Kwa hivyo mwongozo wa hakika haupatikani ila kwa akili na maarifa, zinasaidiana akili na maarifa. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Ndio maana kwa maana li an la yakuna kwa Mwenyezi Mungu hauja. Kwa nini usitumilize mitume? Sababu akili peke yake haifai, haiwezi kufanya kazi. Nafikiri tumefahamiana. Ipate maarifa. Lakini pengine hapo hapo ukipata maarifa pengine ya Rabbi salam, pia ukapotea. Rabbi innal huda hudaka wa aya tukanurun tahdi biha man tashao. Pengine ukayapata maarifa ya jongo yakakupoteza. Tafuta maarifa yaliyo mazuri yako wapi? Na ndio maana utaka kusoma, nenda kwa mwangalie nani wa kusoma kwake. Usiende toka yoyote ukasoma tu wewe ukataka maarifa kwa yoyote. Ni nani ahaki upeleleze. Wewe mtu una akili shekhe, mafahamu? Utukue akili yako, mafahamu? Upeleleze ile akili, niende kwa nani nitukue maarifa? Sababu ukienda ukipata maarifa ya jongo, basi akili zako na maarifa yako itakwenda kijongo jongo. Sasa lazima utafute ambao kama mtu ana maarifa mazuri ili aweze kukuongoza katika njia kama ile. Wadhihin. Na wakati mwingine iweze kuwa mtu ana maarifa lakini akili yake ni panafu. Kuna mtu ana akili panafu kushinda maarifa yake aliyopata. Kuna mtu amepata maarifa lakini akili ikawa ni panafu, imefinika yale maarifa. Kuna na mtu akawa akili yake lakini maarifa yake yakawa mapana mapana zaidi kuliko ile akili yake. Kuna na mtu akawa maarifa na akili iko sawa sawa, zimekaa katika sawa sawa. Sijui mfahamiana vizuri, mfahamu? Mwenye akili panafu na maarifa kidogo, mafahamu, wadhi pia hawezi kwenda uzuri huyo, mafahamu, vile vile hawezi kwenda uzuri, mafahamu, atakuwa ana mahanjamu yake, sio kwamba nafahamu. Na katika miongoni mwa tabia mtu ambaye kwamba akili yake ni panafu kuliko maarifa yake, nitawaambia tabia yake, mafahamu, utamuona huyo alosoma akabobea, lakini akili kawa panafu, utaziona zile nyenendo zake, sura alivyo na mipango yake. Ni mtu huona mbali, haoni karibu, yeye anatizama mbali kule. Huyo ni rajulun aqliyun, ni rajulun mwenye akili. Kisha ni mtu hata ukimtukana hucheka yeye, simpesi kughadhibika. Ni mtu apenda kutawali, kucontrol yeye, mama apendi kukontrolewa yeye, apenda kucontrol yeye, na apenda watu wote wako chini yake, awasarifu, na hapendi maendeleo. Huyu ni rajulun aqliyun, ni jitu lenye akili. Maarifa yamekuwa machache, akili yake yamekuwa panafu zaidi. Kuna na rajulun ilmiyin, mtu kwamba na elimu panafu, elimu ya akili anayo, lakini elimu ni panafu zaidi, imejaza akili. Pia na akhlaki zake huyu utamjua kama mtu limesoma sana ile, mafahamu elimu lake ni kinyume cha huyu. Kwanza ni mpesi kukasirika.
Kimchokoza tu tayari. Lakini ule rajulun akili hata kwa mchokoza pengine za kucheka tu, mwacheni huyo bwana. Kasheka akasheka tu, mwacheni. Mwache bwana. Tuendelee naye tu. Lakini huyu ni ghafla hupanda, hawezi kustahimili, ana ghadhabu, hasira hasira. Na hao ni mbele, haangalii kule, ni hapa hapa tu, na huathirika haraka haraka hizo vitu zake, huathirika. Unajua kuathirika sio vitu zikimpata, na haangalii kule. Lakini apenda maendeleo, hapendi kunyanyasa, apenda watu wapanuke, apenda watu waende. Huyu ndio rajulun ilmiyin. Kisha kuna rajulun adabiyun. Rajulun adabiyun ni ule ambao kama zote ziko sawa, akili yake na ilmu yake zimekuwa sambamba. Nafikiri tumefahamiana. Huyu ndio mtulivu zaidi hapa, sababu atakuwa anaenda kipimo ambacho kwamba akitakacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumefahamiana. Rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi, isipatikane kwa Mwenyezi Mungu, kwa watu, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, hoja, kumtolea hoja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio leo hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatumiliza wale mitumi zake. Mfahamu? Hujata wa itidharihim bil jahl inda ma yuhasibuhum Allah. Wafahama siku na kitu utaona ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasul. Kuna ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibisha umma mpaka tuwatumilize mitumi. Mafahamu? Wale ambao kwamba walipitiwa na mitumi ambao kwamba walikuja zamani wa mitume ishapita na bado kuja. Kuna zama zilipatikana watu wakawa hawana mitume, ilipatikana vitu kama hivi. Wale wangu ni ashabul fitra, mafahamu wazi, ni fatra ile, ashabul fatra ile imewapitia fitra ile. Wale hawatohesabiwa kwa sababu hawakupata hoja hiyo, hawakupata mwongozo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano kama zama za mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwana Amina, mafahamu, na wenginewe na wenginewe ambao kwamba walipata zamani fatra, alikuwa bado Mtume Muhammad hajakuja na Nabii Allah Isa ameshaondoka, ni zama zipanafu zaidi, wale hangura ashabul fitra, mafahamu. Kwa hivyo wale watakuwa ni maafu, wenye kusamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Allah, na uwe Mwenyezi Mungu, wa kana Allah, na amekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote azizan, ni mshindi katika mambo yake, wadhihan, kuyaweka mambo yake, kuyapeka mambo yake, ni mshindi katika kuyaweka mambo yake. Hayamshindi Mungu wala hayashindi watu wale ambao kwamba wenye kuyabeba yale mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena hakiman, ana hikma, mafahamu Mwenyezi Mungu kuweka mambo yake kwa mitumi na kwa manhaji ile aliyowapa mitumi kwa hikma yake. Hatukuletewa sisi risala ile ngumu ambayo kwamba ni juu ya taka letu. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, Mwenyezi Mungu hakalifu nafsi ila kwa uwezo wake. Manhaji ilizokuja ya Mungu ni manhaji ambayo kwamba maanake manhaji ni salabasi au ni mwenendo aliotuwekea Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni hakimu, ametuletea kwa kulingana na sisi wenyewe na maumbile yetu sisi wenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na kesho ni Jumapili mpaka Jumatatu tutakutana insha Allah ta'ala.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا